La ilaha illallah. Sema la ilaha illallah. Inshallah kaka yangu, shekhe wangu, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume Muhammad, kina mama, mimi nitaongea dakika 10 tu ambazo nina na kina baba mlioko hapa. Dakika 10 hizi nitazungumza kwanza kwa ajili ya kesho kupita kwenye jamvi. Kesho ndiyo Ijumaa, na lazima utakapokuwa unapita kwenye jamvi uwe na mafuta yako mkononi. Hatufanyi hivi kwa sababu tunafanya biashara, naomba mnielewe. Maradhi tunayotaka maradhi ambayo shekhe amekusudia yawe ni asbabu kuondoka, ndio maana ameweka utaratibu huu. Kuna watu hapa wengi wanakuja kuchukua namba zetu. Kwa mfano kama jana juzi, kuna mama akachukua namba jana, ndo kanipigia akaniambia, shekhe, naomba unikutanishe na shekhe. Nikamuuliza, kabla ya kukutana na shekhe una shida gani? Akaniambia, shida yangu mimi ninaona kama nina mkosi. Ni kitu kidogo unaweza ukakipuuza, lakini kinaweza kikakunyima raha maishani. Ananiambia, anasema mimi nikipata 30,000 mfano au 50,000, hela yoyote nitakayoipata sitapata hela nyingine mpaka ile niliyoipata iishe. Wewe unaweza ukadharau ukapuuza hichi kitu ukaona ni kidogo sana, kumbe wewe wenzako wamekukadiria vipesa vya kula tu, hauwezi kufanya maendeleo. Sasa wewe mwenyewe chukua hatua, jichunguze. Jichunguze kwenye milango ya mali, jichunguze kwenye milango ya ahadi. Wewe mwenyewe ukikaa, mtu ana kawaida ya kujifanyia tathmini kwamba mwaka jana, mwaka juzi na mwaka uliopita na mwaka uliopita nilikuwa mimi ni mtu wa kumfata mtu kumuomba kitu ambacho anacho na akaninyima. Huyu mama anasema na ndugu zake wawili wako Marekani, wawili, yeye ndiyo amewalea mpaka akawasindikiza mpaka kambini. Wamepata fursa ya kwenda Marekani, wakamwambia dada, hivi sisi tunaenda, shida sasa zimefanya nini? Zimepungua, sio zimeisha. Kushida ni mpaka siku ya Kiyama, zimeisha wapi? Anakwambia amefika kule Marekani, wamekaa kambini mpaka wametoka kambini, sasa wameingia uraiani Marekani, wamepata kazi. Hawazungumzi naye, wanamuita mchawi. Na sasa hivi salamu anakuwa anazipata kutoka kwa mtu mwingine, ndio anamwambia ndugu zako nimeongea nao wanakusalimia. Watu washamtengeneza. Sasa unapoambiwa pita kwenye jamvi, hali ya kuwa ukiwa umekamata mafuta yako, kinachokusudiwa ni kupurua ile nuksi iliyoko kwenye mwili wako yote. Wewe mwenyewe jitazame, ukiingia kwenye kundi unapokelewaje? Kuna watu hapa mama zao ndio wanaanza kuwachukia, wengine watoto wao. Wewe angalia, kuna mtu akiingia kwenye kikao cha familia, kila mtu atasema, atapigiwa makofi. Yeye akinyosha tu mkono, mama yako nasikia anamwambia, acha fujo, tulia. Nauliza mimi nasema uongo? Hivi vitu mnaweza mkavipuuza wakati umri unaenda, umri unakimbia na haujajenga, umri unakimbia haujanunua kiwanja, umri unakimbia haujafanya chochote, umri unaenda na umezaa. Naomba mngeacha kwanza, waache kwanza, waache kwanza, hebu tulieni kwanza, tuseme la ilaha illallah. Sasa unapoambiwa uchukue Zaitul Fedha, Zaitul Fedha, mimi binafsi ni mafuta ambayo katika safari zangu huwezi kuyakosa. Hata ukiingia kwenye gari letu lile, hata kama hatukuja nayo, lakini huwezi kukosa kuwa nayo. Kuna watu wana gundu, wana nuksi. Wallahi, akiamka asubuhi akawa ndo wa kwanza kukuona, hupati shilingi 10. Haki ya Mungu na kwa pia. Yaani ile anatoka ndani tu viafi wewe pia amekupiga jicho. Shilingi 100 upati. Alivyo na jicho mbaya.
Kuna watu hapa wanazingishiwa uchawi, lakini wao ukweli sio wachawi. Mtaa mzima wanamuona huyu ni mchawi, lakini ukweli sio mchawi. Walichokifanya wachawi, wamemchanja kitu kinachoitwa chale tochi. Ukipigwa chale tochi wewe ni hatari. Hata utoke hapa Ujiji uende Dar es Salaam ukae siku mbili tu, watu watamfuata mwenyeji wako, bwana umetuletea mchawi hapa. Kinachofanya kazi ni ile chale tochi. Wachawi wamekuweka mbele, mipango yao inaenda nyuma yako. Kwa watu wakizunguka kwa waganga washirikina unaonekana ni, lakini kweli wewe sio mchawi. Sasa Zaitul Fedha inafuta chale tochi. Ukipita, ngoja niwaambie, si kesho tunapita hapa, semeni inshallah. Ndio maana mmeambiwa anayejijua ni mchawi asipite. Sasa jifanye fundi kujua, uje upite uone. Maana kuna watu hamwambiliki, hamsikii, mnagubu kama ndugu wa mume. Wewe ulishawahi kusikia Kigoma hii nani ametandika jamvi jeupe hapa? Mlishawahi kusikia wapi? Hii ni the first time naongea Kiingereza kuonyesha msisitizo. Hii ni mara ya kwanza. Unakosaje? Ndio maana unaona Zaitul Fedha ni mafuta ambayo huwezi kuyapata ovyo ovyo. Sasa nimalizie cha mwisho. Kuna mtu ametoka Mwanga. Jana tulikuwa naye hapa, binti mmoja hivi anafanya kazi, si vizuri kutaja taasisi yake, lakini ni mfanyakazi. Jana katika pitapita zake akakuta kuna muhadhara, naye akayatenga chini akakaa. Sasa unacheka kuyatenga nini? Watu ni wambea jamani. Naweza kuwa kuyatenga maharagi. Akakaa. Alipoona watu wanakimbia, hajui kilichoongelewa ni nini katika Zaitul Fedha, hajui. Wallahi nakuapia. Kaona tu watu wanakimbia na yeye kaja. Mkumbo wakati mwingine. Unajua hata hapa kuna watu wana hasira za karibu. Ugomvi unakuta sio wake, naye ameingilia. Nini? Nini? Unajua tunapigania hivyo hivyo, tutajua huko mbele kwa mbele. Yaani mtu anavamia chochote, akimuhusu anaingilia. Sasa huyu alikuwa akaona watu wanaenda, sasa inaweza kaja kuwa dawa. Mimi nina matatizo kazini kwangu na mtihani, naye kaja kachukua dawa. Sasa muhadhara umeisha, akanifuata. Mimi nilikuwa nimesimama huko, nimetoka huko narudi hivi. Shehe, naomba namba yako. Nikampa namba. Leo asubuhi ananipigia, Shehe, njoo nyumbani. Wapi? Nyumbani ni huko kama unaenda Kibirizi kule pale Noradi. Mimi naishi Noradi. Pale Noradi alipopanga ni apartment, yani kama apartment fulani. Nyumba huku, nyumba huku, nyumba huku, lakini wanachangia geti hilo moja. Lakini na mwenye nyumba naye anakaa humo humo, ni mwanamke. Naomba mnisikilize vizuri sana. Jamani, mnanisikiliza? Maana nyinyi watu wa nyumbani hapa Kigoma, sisi tuna matatizo. Mkiletewa vitu vya kweli mnaona ni vya uongo, mkiletewa vya uongo ndio mnaona vya kweli. Wallahi nakwambia. Leo asubuhi mimi nimetoka Norad na hiyo gari Noradi kutatua mgogoro uliotokana na Zaitul Fedha. Yule binti kwa kuwa kusikia maelezo, kafika yale mafuta nyumbani, kaweka kwenye ndoo, akaona humu ndani silali. Akamwagia mwagia pia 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 pia. Na ndio maana ninasema wewe kama umechukua Zaitul Fedha, unajua mwenye nyumba wako kama umepanga, unahisi mwenye nyumba wako ni muangaji, tafuta, andaa hela kabisa kutafuta nyumba nyingine, kwa sababu wakubwa humo mtakuwa wangapi? Nyumba moja haiwezi kuwa na wakubwa wawili. Basi nikaenda, kaniambia bana, jana nimekuja mimi sikujua maelezo, nimemwagia mwagia humu ndani, nimemwagia usiku, tumelala vizuri, maana nimeenda kwake saa 5 asubuhi, saa 1 nimeamka nijiandae kwenda kazini na wafanyakazi wengine tumekaa. Mdogo wangu akanionyesha, huyo hapa unayemuona kaja likizo, katokea Manyara, maana yeye ni mtu wa Babati. Sasa huyu mdogo wangu asubuhi, usiku kwanza kapandisha jini, Huyu mdogo wangu hajawahi kuwa na jini, nikajua ni kitu kinaweza kumkamata muda wote. Nikamuita kaka wa chumba kile, kaja akamsomea, tukalala. Asubuhi hii kabla hii saa 5, mdogo wangu anatoka chumbani kwake, maana ni nyumba ya vyumba viwili, anakuja kwangu, anakutana na nyoka sebuleni. Anakimbia, anatoka nje, anakutana na huyu kaka, anamwambia unakimbia ni nyoka. Wakati wanasema nyoka, mimi chumbani nasikia, natoka chumbani namuona nyoka anatoka chumbani, anapita sasa pale sebuleni, anatoka nje. Huyu kaka akachukua gongo ili aende amuue. Mama mwenye nyumba akasema, yeyote atakayemuua huyu nyoka mimi na yeye. Unapata tafsiri gani? Kapewa notes. Kasema mama mwenye nyumba anasema nyumba yangu mambo ya madawa madawa sitaki. Kajuaje kama ameleta dawa? Ndio maana nawaambia nyinyi mabinti ambao hamjaolewa mna gundu. Wewe mwanamke binti kabisa uliyeshiba ukashibika, uliyevaa unatoka wiki nzima hata salamu aleikum barabarani hamna. Si hatari hiyo? Ana sio hatari hiyo? Hiyo ni zaidi ya gundu. Binti ambaye hajaolewa anatakiwa awaumize, akipita mtaani ziwe zinashindana. Lakini wallahi kuna wanawake kuitwa hawaitwi, wao ndio wanajibebisha. Wakiona kundi la wanaume, asalamu alaykum, hamjambo, wao kwa sababu ya gundu. Wafanya biashara, kuna mtu hapo wallahi anachukua ndizi, namna alivyozipeleka ndio anazirudisha vile vile. Watu wakija kutazama wanaona yeye anaona ni ndizi, lakini watu wanaona ni kinyesi cha binadamu. Wallahi nawapia, kuna watu wanajua kuroga nyie. Yote haya tumeyaweka ndani ya Zaitul Fedha kupitia jamvi la Nabii Suleimani, mtakuja kuhadithia. Semeni inshallah. Amewaambia mafuta haya Mwanza, ukienda pale kwake mafuta haya anauza 50,000, na sio uongo, wallahi sio uongo. Watu wengi wanadhani tumelenga kutafuta pesa peke yake, ila hamjui anamtaki kutusifu. Hii miadhara tunayofanya na dawa tunayouzia zinawazuia wanawake wengi kwenda kuombewa kwa Wakristo. Wanawake wa Ujiji ndio mnaongoza kwenda kwenye maombi yasiyokuwa ya Waislamu. Mkubali mkatae. Si nimeona wakati Mwamposa amekuja hapa, mlivyokuwa na roho ngumu nyie, mlivyokuwa na roho ngumu, acha niwachane, mlivyo na roho ngumu, mnaenda kwa Mwamposa mmevaa dini kabu, hamna haya, ili muonekane ni wanawake wa Kiislamu. Mashehe wameshindwa, sasa Mwamposa ndo anaweza, na Mungu kawalani, mpaka leo matatizo ndio yamezidi. Siku moja jana kaja akatuambia, shehe, umesema kweli nilienda kwa Mwamposa ndio nimeenda kuongeza mtihani, nisekambia sasa wewe kusaidia itabidi ulete laki hizo, utaki acha. Kwa hiyo mimi nasisitiza, kama leo utakosa mafuta haya, kesho kwenye jamvi kuna hatari mafuta yakapanda bei. Nisikilize, sio mgune tu. Hii ni bei ya ofa, wallahi nawapieni. Ni bei ya nini? Unajua kwa nini kesho atapanda bei? Unaona hichi kisandarusi hichi ndio yaliyobaki. Kesho watawahitaji watakuwa ni wengi, lazima bei ifanye nini? Sio, mnanielewa? Hivi huu wakati wanafunzi wamefunga shule, basi hazipandishi bei. Kwa nini anapandisha bei? Biashara iko vizuri na sio fuka haramu sisi kufanya biashara kwenye Uislamu. Tena mimi ndo nitalianzisha ile timbuli nimbembeleze, nitalala mbembeleze, pandisha bei, pandisha bei. Wala kesho wahitaji watakuwa ni wengi. Nikae niendelee. Wewe unajua kitu gani kinafanya useme endelea? Sina nuksi na uzuri unachangia nini? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.